Leo ni kikao cha jumuiya ya wanataaluma wa Chuo Kikuu cha Dodoma, yaani UDOMASA, chenye lengo la kuwashirikisha kuhusiana na maendeleo na utekelezaji wa mradi huu wa HEET. Nitaenda kuzungumza na Dr. Happiness ambaye ni mratibu msaidizi wa mradi huu wa HEET na ataenda kutolea ufafanuzi kwa ujumla kuhusiana na mradi huu.
Kwanza kabisa nianze kusema kirefu cha HEET. HEET ni nini? HEET ni Higher Education for Economic Transformation au mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi. Mradi huu ni mradi wa miaka 5 na ni mradi ambao unatekelezwa na Wizara ya Elimu, vyuo vyote vya Wizara ya Elimu vya umma, lakini pia na taasisi tatu ambazo ziko chini ya Wizara ya Elimu na zinahusika moja kwa moja na masuala ya vyuo vikuu. Lakini pia kuna taasisi tano za Wizara ya Fedha ambazo zinashiriki katika mradi huu wa HEET. Mradi huu wa HEET una malengo gani? Mradi huu wa HEET una malengo kwanza kabisa ya kupanua au kuongeza wigo kwa Watanzania wengi waweze kujiunga na vyuo vikuu, na lengo lingine la pili kubwa ni kuhakikisha kwamba unaweka programu zake ziendane na soko la dunia. Kwa Kiingereza tungeweza kusema kwamba ni kualign program ama kuorient program ziendane na soko la ajira. Huo ndo majukumu makubwa ya HEET. Sasa basi, ili kuongeza enrollment na kualign program ziendane na soko la ajira, HEET inafanya kazi gani? HEET ina focus kwenye maeneo manne matano. Eneo la kwanza kabisa linahusiana na swala la ujenzi au tunasema construction and rehabilitation. Eneo hili linalenga kujenga kwa hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, linalenga kujenga maabara ambayo itakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 1600 at a go au kwa wakati mmoja, lakini pia itajenga madarasa na kwa maana ya lecture rooms na seminar rooms. Hilo ni eneo la kwanza la construction. Eneo la pili ni kwa ajili ya kuhuisha mitaala na kujenga mitaala mipya. Kumbuka tulisema kwamba we need to orient, tuna orient program zetu ziendane na soko la ajira, na hii ndio imepelekea hasa kutazama tena program zetu ili tuweze ku review curriculum zake, lakini pia na kujenga curriculum mpya pale inapobidi kulingana na soko la ajira linataka nini. Eneo la tatu ni eneo la digitalization ama strengthening of use of digital technology. Tunafahamu dunia inaenda kasi, mabadiliko ya teknolojia yanatumika kwa wingi, na sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma kupitia mradi wa HEET ni eneo ambalo tutaliangazia, na niseme tu kwamba eneo hili la digitalization ama ICT ni eneo ambalo linajenga kuboresha connectivity ama internet, linajenga kuboresha mifumo mbalimbali ikiwemo SCR, ikiwemo mambo ya email, ikiwemo masuala ya HR, lakini pia masuala ya finance kwa upana wake, kwa ajili tu ya kusaidia kuboresha operations za kimanagement, lakini pia za kitaaluma. Eneo la nne ambalo naweza kusema ni eneo la kusomesha wanataaluma. Kupitia mradi wa HEET, UDOM ina plani kusomesha wanataaluma kwa ngazi ya masters na PhD. Kwa tengeo ambalo tunalo, tuna plani kupeleka watumishi 16 kwenye ngazi hizo kwa maana wanataaluma sita watasomeshwa kwa ngazi ya masters na wanataaluma 10 kwa ngazi ya PhD. Lakini kulingana na uwezekano wa fedha tutakavyoona huko mbele, idadi inaweza ikaongezeka kidogo. Lakini pia kwenye training tutakuwa pia na short courses mbalimbali, hasa kwenye eneo la digitalization. Mwisho wa siku mradi wa HEET unatamani ama unatarajiwa unavyomalizika tuwe tuna programu ambazo zinafundishwa online. Kwa maana hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya kama maandalizi ya kuhakikisha kwamba hizo program baada ya kutengenezwa zimekuwa digitized kufaa kufundishwa kwa modo ya online. Kwa hiyo tuna kazi ya kutrain watu wa technical wa kudigitize courses. Lakini eneo la tano ambalo ni cross cutting ni industrial university ama private university ama industry university partnership ama linkages. Hii hasa inalenga kutoa nafasi kwa universities ama UDOM kushirikiana na industry kwa maana ya waajiri na Na wadau wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wako kwenye industry, ili kusudi kwamba tunavyo train watu wetu waweze kupata ule ujuzi wa moja kwa moja kwenye industry husika. Kwa kifupi naweza kusema haya ni maeneo ambayo HEET inaangazia, na kama nilivyosema ni mradi wa miaka 5. Tunatamani kabisa miaka 5 inavyokamilika, ambayo ni 2025 2026, tuwe tumeweza kuwa na hayo majengo yanaonekana yameshajengwa, tuwe na hizo program zina run online, tuwe pia na watumishi wetu wamepelekwa shule, lakini pia tuwe na hizo industrial university linkage zinafanya kazi practical. Tunaona watu wetu wakienda viwandani, wakienda nje wakupata ujuzi, lakini pia wakati mwingine wale wanakuja hata huku kwa ajili ya kutoa ule ujuzi kwa vitendo. Kwa kifupi, kwa wito wangu kwa jumuiya nzima ya Chuo Kikuu cha Dodoma, tunajua mradi wa HEET ni mradi wa kitaifa, lakini ni mradi ambao chuo kinautekeleza kupitia watu wake, hakiwezi kutekeleza bila jumuiya nzima kuhusika. Kwa wito wangu ni kuwaomba jumuiya nzima ya UDOM kwa kweli kutoa ushirikiano wa hali ya juu kila wanavyohitajika kufanya hivyo, ili kwa pamoja tuweze kufikia malengo ambayo HEET inataka kuyafikia inavyofika 2025 2026.